Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Aliyetishia kumuua Rais William Ruto angepata fursa ameweza kutiwa mbaroni na kitengo ama idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Haya yameweza kuthibitishwa leo baada ya habari kusambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba yule ambaye ni kiongozi wa Jacaranda, bunge la wananchi, Evans Kawala aliweza kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Hayo ndio naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Karibu nikufahamishe kwa undani. Kuna kijana ambaye ni kiongozi wa bunge la wananchi eneo la Jacaranda ambaye anaitwa Evans Kawala. Kuna matamshi ambayo anadaiwa kuyazungumza yeye mwenyewe walipokuwa kwa bunge la wananchi. Inadaiwa alisema ya kwamba yeye angepata fursa kama yule kijana aliyepata fursa kafika jukwani mwa Rais William Ruto wakati alikuwa kule Kilifi, akamshika kwa bega. Mliona kile ambacho kiliweza kufanyika, niliweza kuchanganua, but I don't want to repeat myself. Huyu Evans Kawala akasema ya kwamba yeye angekuwa yule kijana angeshamuua. Alidai hivyo Rais William Ruto. Tusikize vile aliweza kusema, kisha baadaye nikirudi nitakueleza amefanyiwa nini.
Nakwambia kwa hii Kenya mtu mwenye sipendi, mwenye nikiwachia kwa room moja, Ruto wale babangu nikibaki tuna kwa room moja, sijui naweza wafanyia nini. Na kama Alshababu moja yako mwenye anaweza nipatia bomb, siku moja nipatiwe tu. Niende tu pale tu kwa mkutano ya Ruto. Tafadhali wa Kenya wakufe milioni 1, lakini wa Kenya milioni 58 million. Tafadhali 57 wabaki kama wako maisha mzuri. Mimi ningekuwa na uwezo naweza fika kwa William Samoei Ruto tu nifike tu penye huyo kijana alifika. Wale bilai babangu amuke. Ruto sasa ningekuwa nimeshamalizana na hiyo kazi.
Hayo ndiyo matamshi inadaiwa aliweza kuyanena yeye mwenyewe. Sasa kimeweza kunukishwa. Ikumbukwe ya kwamba alipotea siku ya tarehe 26 jioni. Sasa gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo akaenda katika mtandao wake wa kijamii akaandika hivi: Tonight, so it was yesterday on a Tuesday evening, tonight the Ruto administration resorted to desperate measures by abducting Evans Kidero Jasuba Kawala, a vocal champion of the Jacaranda Bunge la Wananchi, simply for speaking truth to power. To the Bunge la Wananchi family, stay firm. We are actively on this case and we will see it through to the end. Oppression only signals government's weakness. You cannot, you can abduct a critic, but you cannot change the spirit of deviance. We demand his immediate and unconditional release. That is what Siaya Governor James Orengo posted on his social media platforms. Sasa ikasemekana ya kwamba huyu Evans Kawala ameweza kutekwa nyara. Habari hizi zikasambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba Ameweza kutekwa nyara kwa sababu hakukuwa na yeyote ambaye alikuwa anaelewa ameenda wapi. Sasa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI imeweza kuthibitisha siku ya leo kwamba wao ndio waliweza kumteka ama kumkamata, sio kumteka ila tu kumkamata huyu ambaye anaitwa Evans Kawala ili aweze kujieleza kwa nini inadaiwa akatoa matamshi dhidi ya Rais William Ruto. Najua huyu sasa ataandikiwa kesi inadaiwa ya uchochezi ama kumkosea heshima Rais William Ruto na mauaji, kwa sababu inadaiwa aliweza kusikika akisema ya kwamba angepata fursa angeokoa Wakenya kwa kumuondoa Rais William Ruto, vile inadaiwa aliweza kunena yeye mwenyewe. Matamshi yake yakaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Sasa nataka kusoma kile ambacho DCI wameweza kuandika. Wameandika hivi: Detectives from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, have arrested a suspect linked to inflammatory public utterances that have gone viral across social media platforms with content deemed highly inciteful, skiza sasa, and a serious threat to public cohesion and national stability. Sasa DCI ndio imeweza kuthibitisha kwamba hakutekwa nyara, ila tu aliweza kukamatwa na DCI. Maafisa kutoka OSU, ukipenda Operations Support Unit, waliweza kumkamata Kawala akiwa kwa mall kule Kayole katika mji wa Nairobi wakati walikuwa wanaendesha msako wa kumtafuta. Hakukuwa na mtu yeyote ambaye anaelewa yupo wapi, na bunge la wananchi walikuwa wametoa vitisho kwamba ikiwa Evans Kawala hawezi kuachiliwa, hawezi kujulikana alipo, wataanzisha maandamano makubwa humu nchini kulazimisha Evans Kawala kuwasilishwa ama kuachiliwa. Lakini sasa imeweza kuthibitishwa kwamba kupitia idara ya upelelezi wa makosa ya jinai kwamba wanamshikilia na atafikishwa mahakamani kusomewa mashtaka dhidi yake. Ikumbukwe ya kwamba kuna matamshi ambayo unaweza kuyatoa. Ndio, katika katiba iliyopitishwa na Wakenya we have kipengele ambacho kinasema freedom of expression, ndio uhuru wa kujieleza. Lakini kuna yale ambayo unaweza kuzungumza kama haya, vile inadaiwa yanaonekana kuwa inciteful, ndio maana akaweza kutiwa mbaroni. Kusema ya kwamba utaua mtu, hayo ni mauaji ya hadharani, unaweza kushitakiwa kwa makosa ya aina hiyo. Kwa hivyo vijana wote sisi penye tupo tunastahili kuona kile ambacho tunakitoa kutoka mdomoni mwetu ili tusije tukaingia hatarini. Huyu kijana sio mbunge, sio MCA, sio employee wa government, ila tu ni vile alikuwa anazungumza katika bunge la wananchi, lakini sasa hivi yupo katika mikono ya serikali. Kiongozi yeyote ambaye amechaguliwa au ni rais, na nimekuwa nikisisitiza kwa kusema ya kwamba I'm not supporting the government, I'm not supporting opposition, I'm always non-partisan. Kazi yangu ni to inform you what is really happening in Kenya. Kwa hivyo kiongozi yeyote ambaye amechaguliwa lazima aheshimiwe, na Mkenya wa kawaida lazima aheshimiwe. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kukueleza yale ambayo yanaendelea na thibitisho halisi kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI humu nchini kwamba wao ndio wanaendelea kumshikilia Evans Kawala, wala hakutekwa nyara. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye.
If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video.